Mpendwa, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo, Jua Imani Yako sehemu ya 7, na somo letu lilikuwa ni ndoa takatifu, sakramenti ya ndoa takatifu. Majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wiki jana tulizungumzia sakramenti ya 6 na tukasema sakramenti ni neema ya Mungu inayookoa na kuweka huru, inatakatifuza na kutuwezesha tukomae katika Kristo Yesu. Hasa leo tuone jinsi sakramenti au neema hizi zinafanya kazi kwenye sakramenti ya ndoa takatifu. Ukisoma Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27, neno nasema, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanaume kwa mwanamke. Ukisoma na utafakari kwa undani utaona Mungu aliumba mtu. Mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu mmoja, lakini anamalizia kusema mwanaume kwa mwanamke. Ni fumbo kubwa, kama vile Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Holy Trinity ni Mungu mmoja nafsi tatu. Na ndio vile Mungu alivyomuumba mwanaume na mwanamke, mume kwa mke, walikuwa mmoja. Mwanamke alikuwa ndani ya mwanaume, na ndio maana anaitwa mwanamke, kwa maana alitoka kwa mwanaume. Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi 18, Ruke 21 24, Mwanzo 2 15 hadi 18, alafu 21 hadi 24, neno linatuambia liko wazi. Basi Mwenyezi-Mungu akamtoa huyo mwanaume akiwa mmoja, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kumbuka alikuwa shamaliza uumbaji, hakurudi kuumba tena, lakini mwanaume alikuwa peke yake katika bustani. Mwenyezi-Mungu, mstari wa 16, Mwenyezi-Mungu alimwamuru huyo mwanaume, waweza kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Haya maagizo yanapewa mwanaume. Mstari wa 18 anasema, kisha Mwenyezi-Mungu akasema, si vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. So tunaona wakati huo Mungu ameumba, amesema mwanaume na mwanamke, lakini mwanamke bado haonekani. Mwanaume yuko bustani peke yake. Mungu anasema si vizuri huyu mwanaume akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Mstari wa 21 naona basi Mwenyezi-Mungu akamletea huyo mwanaume usingizi mzito, na alipokuwa usingizini akatoa ubavu wake mmoja na kupafunika mahali pale kwa nyama, na huo ubavu Mwenyezi-Mungu aliyoutoa kwa yule mwanaume akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanaume. Ule ubavu aliotoa Mungu hakuumba tena. Biblia inasema akaufanya. He made, not create. Aliufanya mbali, hakuumba tena. Mwanamke alikuwa tayari kashaumbwa, lakini alikuwa ndani ya mwanaume. Ule ubavu uliotolewa kwenye mwanaume akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanaume. 23 nasema, ndipo huyo mwanaume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanaume. Ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanaume. So aliumba pamoja mwanaume na mwanamke kuwa kitu kimoja. Akatoa ubavu, Akaletea yule mwanaume, ndio akasema huyu ametoka kwangu, ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, na ndio maana aitwa mwanamke aliyetoka kwa mwanaume. Ndio maana mstari wa 24, ndio maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja, kama walivyoumbwa. Waliumbwa pamoja, mme na mke. Hakuumba mme mmoja na wake watano, ni mume mmoja mke mmoja. Ndivyo Mungu alivyoumba mpango wake wa pale mwanzoni. Na kwa sababu aliwabariki wakapata baraka za Mungu, ikawa ni ndoa takatifu, holy matrimony. Sio ndoa nyingine yote, mbali ni takatifu, kwa maana imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Na lile tendo lao la ndoa ni takatifu, sio uasherati wala sio uzinifu, mbali ni takatifu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki 1613 nasema ishara ya kwanza ya Yesu ni katika harusi ya Kana, na inatiliwa maanani sana wakati Bikira Maria alipomwambia hawana divai kwenye ile harusi. Ishara kubwa ambayo inaonyesha umuhimu wa ndoa takatifu na uwepo wa Kristo katika ndoa takatifu inaashiria toka pale katika ile harusi ya Kana. Malaki 2:13-16 inatuambia, zaidi ya haya yote mnaifunika madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwa machozi yenu, mkilia na kuomboleza, kwa sababu yeye hazikubali tena tambiko mnazomtolea. Kwa nini Mungu hakubali tambiko zetu? Kwa nini Mungu hakubali sadaka zetu? Kwa nini Mungu hakubali sala zetu na kilio chetu? 14, mnauliza, mbona sasa hazikubali? Mwenyezi-Mungu hazikubali kwa sababu anajua wazi kuwa umeivunja ahadi yako kwa mke wa ujana wako. Umekosa uaminifu kwake, ingawa uliahidi mbele ya Mungu kwamba ungekuwa mwaminifu kwake. Mungu anasema ni kwa sababu tumevunja ahadi tulizotoa kwa wake zetu, mke wako. Tena anasema mbele yake. Kwa hivyo ndoa yako ilibarikiwa na Mwenyezi-Mungu, ikawa takatifu, ukaweka agano na Mungu, na hapo umeivunja. Kwa kawaida kijana akipendana na msichana anaenda kwa wazazi na marafiki, wanasemezana wazazi wa pande mbili, wakishakubaliana wale wawili wanajulikana ni kama mke na mme katika serikali ya familia na marafiki. Serikali ya familia na marafiki najua ni mme na mke, lakini serikali ya nchi bado haijui. Kama ni nchi ya Kenya, serikali ya Kenya bado haijui. Itabidi wale wawili waondoke waende kwenye taasisi ambayo inafaa. Hapa Kenya waenda kwa Attorney General, wanaenda pale wanachukua kiapo, wanasoma Biblia, wanachukua kiapo, wana sign certificate. Wakishapewa kile cheti, kuanzia siku ile serikali ya Kenya najua ni mme na mke wameoana, lakini serikali ya mbinguni haijui. Ili serikali ya mbinguni ijue, walivyoondoka wawili wakaenda kwa wazazi wa pande zote mbili, walivyoondoka wakaenda kwa upande wa serikali, wakajulikana familia nyumbani na serikali ya nchi. Ndio vile watachukua na wawili tena waende kwa serikali ya mbinguni mbele ya mtumishi wa Mungu kuhani, alivyowabatiza na wakabatizika wakawa Kristo, ndio vile anaofungisha ndoa yao na inabarikiwa mbinguni. Mtumishi wa Mungu anaposema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe, imeunganishwa mbinguni, wala sina mwanadamu. Neema za Mungu zinashuka, wanakuwa ni mbele ya Mwenyezi-Mungu. Na ndio maana anasema tumevunja ahadi tulizoweka mbele ya Mwenyezi-Mungu na mbele ya kanisa. Mstari wa 15 Mungu anasema, je, Mungu hakuwafanya nyote wawili muwe mwili mmoja na roho moja? Sio mwili mmoja tu, mbali roho moja, anasema. Je, alikusudia nini alipofanya hayo? Yamkini alikusudia tuzae watoto ambao watamcha yeye. Kwa hiyo hakikisheni kuwa hakuna hata mmoja wenu anayekosa uaminifu kwa mkewe. Mungu anatuonya. 16 anasema Mwenyezi-Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, ninachukia talaka. Ninachukia mmoja wenu anapomtendea mke wake ukatili huo. Talaka anaita ukatili, haikubaliki kabisa na Mwenyezi-Mungu. Anasema hakikisheni kwamba hakuna hata mmoja wenu anayekosa uaminifu kwa mkewe. Hakuna hata mmoja anampa mke wake talaka. So Mungu anachukua hali ya ndoa takatifu na umuhimu mkubwa sana. Ni jambo muhimu sana katika ufalme wa Mwenyezi-Mungu, ni mpaka kifo. Ndio pale wawili wanajitoa kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Mmoja anajitoa kwa mwingine na mwingine anajitoa kwake. Wawili wanakuwa mwili mmoja. Sio jambo la mchezo, bali ni jambo ambalo uzito mkubwa sana. Wanatoa kiapo kikubwa katika njaa na shibe, kwenye utajiri na umaskini, kwenye afya na magonjwa, katika kila hali, kuwe na korona kusiwe, mpaka kifo kiwatenganishe. So ni hali ambayo si ya mchezo. Wanandoa hawafai kuchezea ndoa zao. Wanaingia kwenye ndoa wanafaa kujua kwamba wanaingia kwenye jambo ambalo si la mchezo, ni mpaka kifo.
Wanajitoa to each other, kwa mmoja kwa yule mwingine, kama vile Kristo mwenyewe amejitoa kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya wewe na mimi. Mungu alikupenda, akanipenda, akamtuma mwanawe pekee aje afe sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio vile vile naomba ujitoe kwa mwenzako na kwa Mwenyezi Mungu. Sio urafiki wa nyama choma, bali ni urafiki wa mpaka kifo. Ukisoma katekisimu ile ya Kanisa Katoliki tena 1621, tunaona ndoa takatifu inaadhimishwa kwenye ibada ya misa takatifu. Sababu inachukuliwa na umuhimu mkubwa sana. Ni muungano wa ndoa takatifu na sadaka kuu ya Kalvario, sadaka ya misa inaunganika, inakuwa ni sadaka moja, ni ambaye ni agano jipya la damu ya Yesu, agano jipya na la milele. Mwanakondoo wa Mungu anajitoa sadaka, na pale wanandoa wanaunganika pamoja naye. Kristo anajiunganisha na bibi harusi na bwana harusi, jinsi anavyojiunganisha na kanisa lake. Wanandoa maharusi wanajitoa kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, mmoja kwa mwingine, ili ikawa ni jambo ambalo limekubalika kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuna kulazimishwa, basi ile ndoa si halali, kwa maana haikuwa kwa kujitoa kwa kupenda, bali kwa kulazimishwa. Wanapokea Ekaristia katika ile baada ya misa takatifu, kuunganika kuwa mwili mmoja na damu moja na kanisa lake Kristo na Kristo mwenyewe. Kwenye Mathayo 19 mstari wa 3 hadi 12, tunaona Mafarisayo kadhaa walimjia Yesu wakamuuliza kwa kumtega, wanamjaribu. Je, ni halali mpe kumpa talaka mkewe kwa kisa chochote? Yesu akawajibu, je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu aliyeumba mtu, tena ataja mtu mmoja tangu mwanzo, alimfanya mwanaume na mwanamke? Anataja tena mtu mmoja, mwanaume na mwanamke, ilivyokuwa pale mwanzoni. Anatukumbusha katika uumbaji. Kumbuka hakuna kilichoumbwa pasipo yeye, aliumba vyote. Kwa hivyo anajua, ndio anatukumbusha aliumba mtu mmoja akiwa mwanaume na mwanamke. Mstari wa 5, na akasema, kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja, kama ilivyokuwa katika uumbaji pale mwanzoni. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, binadamu asitenganishe. Hata wanandoa wenyewe hakubali kutenganisha, kwa maana ni wanadamu. Mungu ameunganisha, hakuna aliye na ruksa ya kutenganisha mwanadamu. Kwa maana kama Mungu ameunganisha, mwanadamu ana uwezo gani kutenganisha? Ni Mungu pekee anaweza tenganisha, na hatenganishi alichounganisha. Mstari wa 7 anasema, lakini wao wakamuuliza, kwa nini basi Mose alituagiza mwanamke apewe hati ya talaka na kuachwa? Yesu akawajibu, Mose aliwaruhusu kuacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, bali haikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu, ni ugumu wa mioyo yao. Anasema mstari wa 9, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Basi nawaambieni, yeyote atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uzinzi, akaoa mke mwingine, anazini. Anayeacha mke wake kwa hali yote ile, hata kwenye uzinifu, au mwache uchukue mwingine, bali mnaweza kuwa na kitu inaitwa separation, kukaa kando kando, lakini si divorce. Hamna talaka kwa Ukristo hata kidogo, kwa maana Mungu hakubali hata kidogo. Mstari wa 10, wanafunzi wake akamwambia, ikiwa mambo ya mume na mke ni hivyo, ni afadhali kutooa kabisa. Yesu akawaambia, si wote wanaoweza kulipokea fundisho hili, isipokuwa tu wale waliojaliwa na Mungu. Maana kuna sababu kadhaa za kutoweza kuoa. Wengine ni kwa sababu wamezaliwa hivyo, wengine kwa sababu wamefanywa hivyo na watu, na wengine wameamua kutoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee. Nifundisha sehemu hii katika sakramenti ya ndoa, sakramenti ya daraja, Holy Orders, jinsi wapadre wamejitoa kwa ajili ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa Kristo anasema talaka hamna. Ndio maana wanafunzi wanasema kama ndoa ni hivyo basi ni heri kutooa. Anambia sio kila mtu anaweza kubali kutooa. So fundisho hili la ndoa takatifu ni pana mno, na ningependekeza ukaweza kupitia katekisimu ile ya Kanisa Katoliki 1601 hadi 1655 ukaweza kupata upana wake na undani wake. Kuna mengi mle ndani, kuweza kuiweka yote kwa fundisho fupi sio rahisi. Nitataja vipengele vichache kama 1647 inayesema Kristo alivyo mwaminifu kwa kanisa lake ndivyo anavyotaka wanandoa pia wawe waaminifu mmoja kwa mwingine, uaminifu ule ule kila mmoja kwa mwingine na Kristo, na pia uaminifu kwa Kristo na kanisa lake. Ndio maana hamna talaka, kwa maana Ukristo ni maisha, Sio jambo la jaribu potea pata potea. Na ndoa pia ni maisha, ni mpaka kifo, sio jambo la pata potea. Ndio maana wanandoa maharusi kabla hajafunga ndoa wanafaa kuandaliwa vizuri. Kuna mafundisho kanisani na wafanye pia mpaka counseling, waweze kujielewa, ndio wanapoingia kwenye ndoa waelewe wanaingia kwenye nini. Sio jambo la kubahatisha, ni jambo ambalo ni nzito mno. Mungu anachukulia kwa uzito mkubwa sana. Hiyo nambari 1648 katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema Mungu mmoja, nafsi tatu, umoja wake ni wa milele, nao wanandoa umoja wao ni mpaka kifo. Maadamu mwenzako bado yuko hai, umefungwa kifungo kile mpaka kifo. Ndio maana hamna ruhusa ya kuweza kuchukua mtu mwingine mkakaa naye. Hata mkakosana ifike mahali hamwezi kaa pamoja, mnaweza kaa separate, lakini bado kile kifungo kipo. Hauwezi lala na mwanamume mwingine wala mke mwingine mbali, hapo utakuwa na zini. Itabidi upendo ule utabaki. Ni upendo kama Mwenyezi Mungu. Upendo wa Mungu ni wa agape, upendo ambao hauna masharti. Mungu ametupenda tu, si kwa sababu sisi ni wazuri. Anapomtuma mwanawe pekee aje afe kwa ajili yetu, si kwa sababu tu wazuri, mbali kwa sababu ametupenda tu. Ametupenda upeo. Amekufa, amechinjwa sadaka, ilhali bado tu wa dhambi. Ni upendo wa ajabu mno. Anatufuatilizia kwa maana alishasema kwamba mwanadamu aishi milele. Ndio maana anafuatilizia neno lake kwa njia zote, hata kuchinjwa sadaka kwa mwanae ili mimi na wewe tupone. Nao wanandoa anataka vile vile wajitoe mmoja kwa mwingine, kwa mazuri na mabaya, kwa utajiri na umaskini, kwenye afya na magonjwa, kwenye chochote kile, katika hali yote ile, kuwe na korona kusiwe, hali yote ile, najitoa kwa mwingine mpaka kifo. Ni zawadi ya ajabu mno ndoa takatifu, zawadi takatifu ambaye haifai kuingizwa mambo ya uzinifu na uasherati ndani yake, na haiwezekani zawadi hii bila neema ya Mwenyezi Mungu. Wanandoa hawezi kukaa kwenye ndoa na shida zilizoko duniani ya leo kama si neema ya Mwenyezi Mungu. So tuombe neema hii ituwezeshe kuishi katika utakatifu kwenye ndoa zilizo takatifu. 1649 nasema kuhusu hali ngumu za maisha ya leo. Inawezekana wanandoa kapitia hali ngumu ile ambayo hawezi kaa pamoja. Kwa mfano, ukapata pengine yule mume ama mke anampiga mwenzake na anataka kumuua, wale itabidi wakae kando. Inaitwa separation, sio divorce, sio talaka hata kidogo. Pale wakiwa kando, inafaa kanisa liwe na wasaidia, padri na Wakristo wasaidie wale wanandoa kuweza kupatana, kuweza kutatua hali ambazo zimewafanya watengane kwa muda. Sababu hamna divorce, hamna talaka, ni separation tu, ni kukaa kando, lakini ile ndoa bado ipo. Hamna kuoa mwingine, itakuwa ni uzinifu, ni mpaka kifo, mpaka kifo. 1650 pia inasema talaka wanazopata watu kotini. Kuna wengi wanaenda kotini, waenda wapata talaka. Hizo si talaka za Mungu, ni kibinadamu tu. Hata ukamwacha mwenzako ukasema ni divorce, hiyo ni ya kwako, lakini kwa Mungu hamna divorce. Hata wakati Yesu kwa kitabu cha Marko anapotaja wakati mtu anamwacha mke anampa talaka, divorce, ni kwamba ile talaka iko kwenye wanadamu, lakini kwa Mungu hamna talaka. Alichounganisha Mungu mwanadamu hana uwezo. Kwa hivyo hata ukiondoka useme umempa mwenzako talaka, kwa Mungu hamna talaka. Hata ukienda kotini upewe ile cheti cha kotini, haujapata cheti cha mbinguni. Hamna mtu aliye na, hata padri aliyekuunganisha kwa niaba ya Mungu hana uwezo wa kutenganisha, kwa sababu Mungu ndiye aliyeunganisha, sio padri. Wale wanaokubaliwa kuachana ni wale ambao katika kanisa Katoliki kuna ile jopo limewekwa kwa ajili ya kuchunguza haya mambo. Wakachunguza wakute pengine wakati mlikuwa mnafunga ndoa hakukuwa na kujitoa kwa hiari, ulilazimishwa. Pale wanaweza wakaikaza wakasema hapakuwa na ndoa, lakini sio divorce, inamaanisha haikuwepo toka mwanzo. Lile jopo likaweza kuprove ya kwamba toka mwanzoni hapakuwa na ndoa, sababu tofauti mojawapo ikiwa ulilazimishwa au ile tendo la ndoa halikutendeka baada ya hiyo kusementi ile ndoa, ndio pale wanaweza sema hamna ndoa, aka cancel. Si kwamba ilikuwepo, haikuwepo. Kwa hiyo kama ilikuwepo toka mwanzoni, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kuweza kuicancel. Hata ukioa mwingine, ndugu yangu, dada yangu, hiyo ni uzinzi tu. Maneno ya Kristo yako wazi kwenye Mathayo 19 mstari 3 kuendelea. Hamna talaka hata kidogo. Hamna kabisa. Na wanaotoka kwenye hali hii wanaingia kwenye uzinifu, basi tena kanisani hawezi kupokea Ekaristiya, hawezi kushiriki katika mwili na damu ya Kristo, kwa maana watakuwa wamejitenga na umoja huo kwa ajili ya kuingia kwenye uzinifu. 1651 ambaye nitamalizia naye, mengine utasoma mwenyewe katika kama vile nilivyokuelezea. Inasema hivi: Kanisa, watu kama hawa waliojitenga wakaenda kaingia kwenye maisha ya uzinifu, kanisa haliwezi kuwafukuza, kwa maana kanisa liko pale kwa ajili ya kila mmoja. Watakubaliwa waje kanisani, watakubaliwa kushiriki mambo mengi, waje mezani hawataenda, kwa sababu ile meza ina masharti yake kama alivyoagiza Mungu mwenyewe. Wakorinto wa kwanza 11 mstari 24 kuendelea, Paulo anapeana jinsi ekarisia si ya kila mtu. Anasema ulaye mwili wa Bwana kunywa damu yake bila kustahili, anakula hukumu yake yeye mwenyewe. Na watu wengi ni wagonjwa na dhaifu, na wengine wamekufa kwa ajili ya kuchezea Ekaristia. Ushuhuda wangu nimetoa miaka mingi nilivyougua miaka 17 kwa ajili ya kuchezea Ekaristia. So watashiriki kanisani wapendwa kama wale, lakini wasaidiwe na Wakristo waweze kuishi maisha mazuri ya Kikristo, ingawaje meza ya Bwana hatakaribia. Sakramenti ya kitubio hataenda kwa sababu tayari wako kwenye maisha ya dhambi na hataweza, hawajaamua kutoka. Washiriki misa, washiriki sala, washiriki neno la Mungu, waingie kwenye mashirika, matendo ya huruma, watoto wao walee kwa njia ya Kikristo, wakizidi kusaidiwa na kuombewa, pengine kwa uwezo na neema ya Mungu wakaweza kutatua, wakarudiana tena kwenye ndoa iliyo takatifu, ili wakampendeza Mungu kwa maisha yao na baadaye kuwa na Mungu milele yote. So tuombe neema ya kushiriki sakramenti zote za kanisa kwa njia inayostahili, kwa kuziheshimu na kuzitii, kufuata kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mbali si kuzikufuru na kutaka zingiane na mapenzi yetu na mitindo ya dunia, mbali tuje kanisani ili Kristo atubadilishe tuweze kuishi kulingana na mapenzi yake. Tuombe neema hii ili tutunze ndoa zetu, ndio pia watoto wetu wakaweza kuingia kwa ndoa baadaye zilizo takatifu kwa ajili ya utukufu yake Utatu Mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, na kushukuru tena kwa wema wako na ukuu wako. Tusamehe mahali Kristo Mfalme tumekufuru sakramenti ya ndoa takatifu, mahali tumeichezea, mahali tumeingiza mzaha, kuingia kwa uasherati, kwenda nje ya ndoa takatifu. Tuhurumie, tusamehe, tutakase kwa damu yako takatifu. Na walioachana wakaenda kuolewa tena au kuoa, wahurumie Bwana, wasaidie waondoke kwenye mitego hiyo ya adui shetani, waweze kurudi kwa njia zako, waweze kutatua shida walizonazo kwenye ndoa yao takatifu na wakarudi kwa ndoa takatifu. Waliozaa nje wakasomesha wale watoto Kristo Mfalme, lakini wakaondokana na uzinifu kabisa na kurudi kwa mpango wako ulivyoumba mwanadamu akiwa mmoja, mwanaume kwa mwanamke, anavyoacha baba yake na mama yake mme na mke anaacha vile vile baba yake na mama yake, wanakuja wawili na kuwa mwili mmoja na roho moja, walivyotuambia kwenye Malaki. Naomba iwe hivyo, tusaidie tukaishi kwenye ndoa takatifu. Roho Mtakatifu ambaye ni mtakatifu akituwezesha kuishi utakatifu huu hapa duniani, ili ndoa zetu zibarikiwe, watoto wetu wabarikiwe, na mwisho safari tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.